الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Suala ambalo leo tumelikusudia kulisoma ni hafru bi'ri Zamzama, kuchimba kisima cha Zamzam. Hafru bi'ri Zamzama, kuchimba kisima cha Zamzam. Na tukio la pili, tukio la tembo, ndovu, tukio la ndovu. Ufupilizo wa suala la kuchimba kisima cha Zamzam, annahu marra fil manami, kwamba yeye amepitiwa kwenye usingizi. Annahu umira fil manami, kwamba yeye ameamrishwa kwenye usingizi, bihafri Zamzama, kwa kuchimba kisima cha Zamzam. Wa wusifa lahu mawdhi'aha, na akaelekezwa mahala pa kuchimba. Faqama yahfuru, akasimama akaanza kuchimba. Fawajada fihi al-ashyaa allati dafanaha aljarahima, akakuta katika shimo lile vitu alivyovizika, walivyovifukia aljarahima, Jurhum. Darasa hilo hapo anafanya hapo nyuma yako ananitamanisha kweli, maana inawezekana huyo anakaribia kupata pepo, sie tukaikosa kweli. Unajua inawezekana huyo yuko karibu na kuingia peponi, bora tuchukue na sie kwa namna alivyokazana hivi. Hina laja'u ila aljala, walipokimbilia mbugani. Nini alichokuta pale? Kakuta asuyuf, mapanga, wadhurur, na ngao, walghazalaini min aldhahabi, na kawakuta paa wawili waliotengenezwa kwa dhahabu. Fadharaba alasyafa, akatengeneza panga zile, panga zile akatengeneza mlango wa Alkaaba. Fadharaba alasyafa baban lilkaaba, akatengeneza kwa zile panga zilikuta pale, akayayusha ikawa ndio mlango wa Alkaaba. Wadaraba fil babi alghazalaini, na akapiga katika ule mlango, akatengeneza katika ule mlango alghazalaini, wale paa wawili, Safaiha min adh-dhahabi, sahani za dhahabu. Wa aqama siqayata Zamzama lilhujaji, akasimamia kuwanywesha maji ya Zamzama mahujaji. Walamma badat bi'ru Zamzam, kilipodhihiri kile kisima cha Zamzam, nazaat Quraishu Abdul Muttalib, wakaanza kugombea Makuraishi kugombea na nani? Na Abdul Muttalib. Waqalu lahu, wakamwambia ashirikna, tushirikishe. Qala, yeye akasema ma ana bifa'ili, siwezi kufanya hivyo. Hadha amrun khussistu bihi, hili jambo nimehusishwa mimi tu, limenijia katika ndozi, nimeelekezwa wapi nichimbe kisima cha Zamzam. Kwa hiyo jambo la hila kunywesha maji ya Zamzam ni langu Abdul Muttalib. Mnamkumbuka Abdul Muttalib ndiyo nani? Mnamkumbuka Abdul Muttalib ndiyo Mmeshasahau? Abdul Muttalib ndiyo babu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume jina lake Abdullah Muhammad ibnu Abdullah, baba yake Abdullah, babu yake Abdul Muttalib. Hadha amrun khussistu bihi falam yatrukuhu, wale wenzake hawakumwacha, hatta kharaju bihi, mpaka wakamchukua kutoka pale, lilmuhakamati, wakenda kushtakiana naye, ila kahinati Bani Sa'd, kwa kahin wa Bani Sa'd anayeitwa Hudhaim. Wakanat biishrafi Sham, wakanat biashrafi Sham, huyo alikuwa katika mji wa pembezoni mwa Sham, huyo kahini wenyewe. Falamma kanu fi tariqi, na walipofika njiani, wanafida almau, na maji yakakosekana. Saqa Allahu Abdal Muttalib mataran, Mungu kamteremshia Abdul Muttalib mvua. Wale walimchukua Abdul Muttalib wanakwenda naye mahakamani huko kwa kahini huyo mchawi huyo. Njiani Mungu akateremsha mvua iliyomwagikia Abdul Muttalib. Walam yanzil alaihim qatra, wao waliobaki hawakuteremkiwa hata na toni moja. Faarafu, hakutokea hapo wakajua takhsisa Abdul Muttalib bizamzam, kuhusika peka yake Abdul Muttalib na kisima cha Zamzam. Warajau, wakarudi. Wa hinaidhin, na hapo sasa, nadhara Abdul Muttalib, akaweka nadhiri Abdul Muttalib, la in atahu Allahu asharata abnai, Mungu akimpa watoto 10, wabalaghu an yamna'uhu, wakifikia kiwango cha kuweza kumlinda yeye, la yanharanna ahadahum, atamchinja mmoja. Kaweka nadhiri hiyo. Nani anayeweka nadhiri hapo? Abdul Muttalib. Mungu akimpa watoto 10, mmoja atamchinja. La yanharanna, atachinja mmoja Inda al-Kaaba, tena atamchinja mbele ya al-Kaaba. Hicho ndio kisa cha nani? Cha Abdul Muttalib na kuchimba kisima cha Zamzam. Kwa hiyo aliyechimba kisima cha Zamzam kwa maelezo haya ni nani? Kwa maelekezo ya usingizini, kaoteshwa. Umeelewa? Wa khulasatu thani, na ufupilizo wa kisa cha pili cha tukio la tembo, anna Abraha ibn as-Sabbakh al-Habashi, kuna mtu anaitwa Abraha ibn as-Sabbakh al-Habashi, an-naibu al-am, mwakilishi mkuu, ani Najashi, wa mfalme An-Najashi, mwakilishi wake kule Yemen akiitwa Abraha. Huyo Abraha ni Mwarabu Yemen, alikuwa ndio mwakilishi wa mfalme Ethiopia. Makao makuu ya dola iko wapi hapo? Dola hii ya dola ya kina nani? Dola ya kina nani? Wahabashi kina nani hao? Dini yao dini gani? Wakristo. Wahabeshi hapo wakati huo ni Wakristo, wakawa na mwakilishi wao wa Kikristo katika mji wa Yemen. Mwakilishi wao ndo huyo anaitwa Abraha ibn Sabbah al-Habashi. Mfalme wa kule Ethiopia anaitwa Najashi. Lamma raa al-araba, huyu mfalme wa Ethiopia alipowaona Waarabu yahujuna al-Kaaba, wanaitembelea al-Kaaba, bana kanisatan kabiratan bi Sanaa, akajenga kanisa kubwa pale Sanaa. Sanaa ni mji mkuu wa Yemen, wa kaskazini wa kusini kwa sasa, ha? Kaskazini panaitwa Sanaa, wa kusini mji wao mkuu unaitwa Adan. Sawa eh? Hujui? Mambo yako kama kawaida. Hata ukitoka hapa kwenda Maka, ima utapita Sanaa, ima utapita Adan. Haya, bana kanisatan kabiratan bi Sanaa wa arada an yasrifa hajj al-arabi ilaiha, na akawataka kuwabadilisha Waarabu badala ya kwenda Maka waende kule kwenye lile kanisa wakahiji kule. Wasamia bidhalika rajulun min bani Kinana, akasikia habari hizo mtu katika Bani Kinana, akasikia habari hizo. Fadakhalaha lailan, akaingia katika lile kanisa usiku. Falatakha qiblataha bil'adhra, akatapakaza kule kwenye mihrabu yake kule choo mavi, tapakaza tapakaza usiku. Walamma alima Abrahatu, alivyojua Abraha bidhalika, tukio hilo alivyolijua, thara ghaidhuhu, ikalipuka ghadhabu yake, akaghadhibika. Wasara bijaishin armirmun, Armirmin, akenda na jeshi kubwa, adaduhu 60,000 jundi, jeshi idadi yake askari 60,000. Ila alkaabati, kwendea Alkaaba, liyahdimaha, ivunje ile Alkaaba ya Makka. Wakhtara linafsihi filan, naye mwenyewe akajichagulia tembo mkubwa, min akbari alfiyala, katika matembo makubwa akamchagua huyu ndo akupanda yeye. Wa kana fil jaishi 9 fiyala, na ilikuwa katika jeshi hilo kuna tembo 9 au 13. Wawasala sairahu, na akaendelea kwenda huko, hatta balagha almughammas, mpaka akafika mahala panapoitwa Almughammas. Wa hunaka, mahala hapo alipofika, abba jaishahu, akaliandaa jeshi lake, wa hayya afia lahu, na akawaandaa wale tembo wake. Watahayya lidukhuli Makka, na akaazimia sasa kuingia mji wa Makka. Falamma kana fi wadi Muhassir, alipofika katika bonde linaitwa Muhassir. Kwa waliokwenda Makka kwenda kule unakuta kuna bonde linaitwa Wadi Muhassir, ambapo tunaambiwaga tupite haraka haraka pale, kama mnakumbuka. Wanaopeleka mahujaji ndo kazi yao, wanajua mitaa hiyo. Wadi Muhassir, mahala ambapo Mungu amepaghadhibikia na Mtume aliamrisha masahaba wakipita hapo wapite haraka, na mahujaji ndio wanaopita hivyo hivyo haraka haraka. Wadi Muhassir, bonde hilo liko baina ya Muzdalifa na Mina. Alipofika hapo, baraka alfilu, yule ndovu akapiga magoti, walam yaqum, na akawa hakusimama, liyuqdima ila alkaaba, kuelekea alkaaba. Wakanu kullama wajjahuhu ila aljanubi, na walikuwa kila wanapomwelekeza kwenda upande wa kusini, au shamali, au upande wa kaskazini, au sharqi, au upande wa mashariki, yaqumu yuharwilu, anainuka na anakimbia, anakwenda kwa haraka. Wa idha sarafuhu ila alkaaba baraka, wakimwelekeza aelekee alkaaba anapiga magoti, haendi. Fabainama hum kadhalika, walipokuwa katika kazi hiyo, idh arsala Allahu alaihim ghafla, Mwenyezi Mungu akawapelekea tairan ababila, ndege kwa makundi kwa makundi, tarmihim bihijaratin min sijil, wanawatupia kwa mawe waliobeba wale ndege yanayotoka kwenye moto. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawafanya kama majani yaliyotafunwa. Wa kanat at-tayru amthalu al-khatatif, wakawa ndege kama vile mfano wa popo wengi wengi wengi, yani vinega. Unajua vinega eh? Khatatif walbalsan. Khatatif na balsan maanake ni ndege hao wanarukaruka hawa. Maa kulli ta'irin thalathatu ahjarin, kila ndege mmoja na mawe matatu. Jiwe liko mdomoni mwake, Jiwe liko mkono wake wa kulia, jiwe liko mkono wake wa kushoto. Hajarun fi minqarihi, jiwe liko mdomoni mwake. Wa hajarani fi rijlaihi, na mawe mawili yako katika miguu yake. Amthalul hims, mfano wa kunde tu hivi, ndio maji yenyewe sio makubwa sana. La tusibu minhum ahadan illa sarat tataqatta'u a'dha'uhu wa halaka, halimpati mtu ila mwili wake unakatika katika na anakufa. Walaysa kulluhum asabat, sio kwamba wote waliwapata. Wa kharaju haribina, wengine wakatoka wamekimbia. Yamuju ba'dhuhum fi ba'd, wanakanyagana wenyewe kwa wenyewe. Fatasaqatu bikulli tariqin, wakaanguka kila njia. Wahalaku wakafa ala kulli manhalin, kila njia watu wakawa wamekufa. Wa amma Abrahatu, ama yule Abraha mwenyewe, Abraha huyu Mwarabu huyo, fabaatha Allahu alayhi daan, Mungu akamteremshia gonjwa. Tasaqatat bisababihi anamiluhu, vidole vyake vikaanguka anguka vyote vikakatika katika. Walam yasil ila Sanaa, na hakuwahi kufika Sanaa, illa wa huwa mithlu alfarakhi, ikawa amefanana na kitoto cha ndege kilichozaliwa sasa.
Ana subhanallah,
Wansadaa sadruhu, kifua chake kikapasuka. An qalbihi, moyo wake ukawa nje. Thumma halaka, kisha akafa.
la ilaha illa
Wa amma Quraishun, ama Makuraishi, fakanu qad tafarraqu fi shi'abi, walikimbilia majanini huko mitaani huko. Wataharrazu fi ruusi aljibali, wakajikinga katika vilele vya majabali. Khaufan ala anfusihim, wakijiogopea wenyewe. Min ma'arati aljaish, kutokana na aibu ya kijeshi iliyokuja. Falamma nazala biljaishi ma nazala raja'u ila buyutihim aminina, yalipowatokea yale majeshi yaliyowatokea Makuraishi wakarudi kwenye majumba yao huku wakiwa wamesalimika. Wakanat hadhihi alwaqa, na lilikuwa tukio hili fi shahri almuharrami, ilikuwa katika mwezi wa mfunguo nne, qabla maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, kabla hajazaliwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, bi 50 yawman. Tukio hili limetokea kabla ya kuzaliwa mtume kwa siku 50, au bi 55 yawman, au ni siku 55. Inda al-akthari, hii ni rai ya wanazuoni wengi. Wa huwa yutabiqu, na siku hizo zilikuwa zinalingana, mwezi huo wa Muharram ulikuwa unalingana awakhira Februari, mwishoni mwishoni mwa Februari, mwezi wa pili, au awaila Maris, au mwanzoni mwa Machi, Waarabu wanaita Maris, mwaka 571. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa mwaka 571 Mwanzoni mwa mwezi, mwanzoni mwa mwanzo mwa mwezi wa pili, mwishoni mwa mwezi wa pili au mwanzoni mwa mwezi wa tatu. Wa kanat taqdimatan, na huu ulikuwa ni utangulizi. Qaddamaha Allahu linabiyihi wa baitihi, ameutanguliza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtume wake na nyumba yake mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lianna hina nandhuru ila baiti al-Maqdis, kwa sababu sisi tunapoangalia upande wa Baiti al-Maqdis, nara anna al-mushrikina min a'da'i llahi, tunawaona kwamba mushrikina katika maadui wa Mwenyezi Mungu, istawlaw ala hadhihi al-qibla marrataini, walikiteka qibla hichi mara mbili. Bainama kana ahluha muslimina, walipokuwa watu wake wakati huo ni Waislamu. Kama waqa'a li Bukhtu Nassar, kama ilivyotokea kwa huyo mtu aitwaye Bukhtu Nassar mwaka 587 kabla ya kuzaliwa Isa, mwaka 587 kabla ya kuzaliwa Mtume Isa. Umeelewa eh? Waruman, na Warumi nao ilikuwa mwaka 80 baada ya kuzaliwa Isa waliuteka mji wa Baitul Maqdis. Warumi wameuchukua mji wa Baitul Maqdis mwaka gani? Mwaka 80 baada ya kuzaliwa Mtume Isa, mwaka 70 samahani. Walakin lam yatimma istila'u nasara al-Habasha ala al-Kaaba, lakini haikuwezekana kuuteka Wakristo wa Habasha kuiteka al-Kaaba. Wa humul muslimuna idhaka, na ili hali wao shakuwa Waislamu wakati huo. Wa humul muslimuna idhaka, wao walikuwa Waislamu. Wa ahlul Kaabati kanu mushrikina, watu wa Kaaba walikuwa mushrikini. Waqad waqa'at hadhihi alwaq'atu fi adh-dhuruf allati yablughu naba'uha ila mu'dham al-ma'mura, na lilitokea tukio hili katika mazingira ambayo yanafikia habari zake katika miji mbalimbali iliyoendelea idhaka, kwa wakati huo. Falhabashatu, wahabeshi, kanat laha silatun qawiyatun birruman, Wahabeshi walikuwa na uhusiano wenye nguvu na Warumi, kwa sababu Warumi wa Kristo na Wahabeshi wa Kristo. Walfursu, ama alfurs, sijui mnawajua alfurs. Alfurs mnawajua eh? Alfurs ni watu wa Irani, kabila lao ni Wafurs. Wa amma alfursu la yazaluna lahum bilmirsad, wao walikuwa wanawavizia bado. Yataraqabuna ma nazala birruman, wakiyasubiri yale yaliyowashukia Warumi. Yapi yaliyowashukia Warumi? Ile kushindwa kuwageuza Waarabu kutoka Maka kuja kuhiji katika kanisa la pale Sanaa. Naona hivyo, kwa sababu Warumi walikuwa nyuma ya hilo tukio. Wa hulafauhum, na washirika wao. Walidhalika sar'ana ma jaat alfursu ila alyaman, na kwa sababu hiyo haraka Wafursi wakaja mpaka Yemen baada hadhihi alwaqa, baada ya tukio hili. Wa hatani dawlatani, na dola hizi mbili, kanata tamlaani alalam almutahadhira, ndio zilizokuwa zinajaza ulimwengu ulioendelea wakati huo, fi dhalika alwaqti. Fahadhihi alwaqa, kwa hiyo tukio hili la tembo, lafatat andhara alalam, iligeuza macho ya ulimwengu wote wakawa wanasikia unafuatilia swala hilo. Wadallathu ala sharafi baiti llah, ikawajulisha juu ya utukufu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu namna ilivyolindwa na Mungu. Wa annahu huwa alladhi safahu Allahu litaqdis, na kwamba nyumba hiyo ndiyo Mungu aliyoiteua kwa ajili ya kutukuzwa. Fa idhan law qama ahadun min ahlihi bid'awa an-nubuwa, kwa hiyo kama angelitokea mmoja katika watu wa mji huo kwa madai ya kudai utume, kana dhalika huwa ainu ma taktadhihi hadhihi alwaqa, hilo ndio litakuwa ndio jambo lenyewe linalohusika na tukio hili. Wa kana tafsiran lilhikmati alkhafiya, na ikawa ndio tafsiri ya hikma iliyojificha, allati kanat fi nusrati llahi lilmushrikina dhidda ahli al-imani, iliyokuwa Mungu akawanusuru mushirikina dhidi ya watu wa imani. Watu wa imani ni wale wa Kristo, ndio ambao wameitwa muslimina wale, lakini sio muslimina Uislamu huu tunaozungumzia. Hata yule mtu wa jana yule yuko wapi yule nani, akaja akadandia wakati yule, lakini leo hayupo. Bitariqin yafuqu alam alasbab, kwa njia ambayo ni zaidi kuliko ulimwengu wa unaotumia sababu. Manake ndege wamekuja kuangamiza watu katika sura ambayo. Wakana li Abdul Muttalib asharatu banin, na Abdul Muttalib sasa akawa na watoto 10. Watoto 10 hao, mmoja anaitwa Al-Harith na Zubair na Abu Talib, namjua Abu Talib, wa Abdullah ndio baba yake Mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
wa Hamza ndio yule aliokufa pale Uhud, aliuawa pale, wa Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tab, wal Ghaidaqi wal Muqawwim wa Dhirar wal Abbas.
Abi Lahab.
Al-Abbas ndio baba yake Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Mtume na Sayyidina Abdullah ibn Abbas mtu na ndugu yake, baba zao baba mmoja. Umeelewa eh?
Naam.
Waqila, na kuna kauli inasema kanu ahada ashara, walikuwa 11, lakini wataalamu wa tarikhi wakafazdadu waladan, wakazidisha mtoto mmoja, wakasema yupo jina lake ismuhu Qutham. Waqila, na kuna kauli inasema kanu thalathata ashara, walikuwa 13. Fazadu Abdal Kaaba, wakamzidisha mtu mmoja anaitwa Abdul Kaaba, wa Hajla, na Hajla. Waqila, na kuna kauli inasema inna Abdal Kaaba huwa al-Muqawwim, Abdul Kaaba ndiyo yule Muqawwim. Wa Hajla, na Hajla huwa al-Ghaidaq. Walam yakun min auladihi rajulun ismuhu Qatham, na hapakuwepo katika watoto wa Abdul Muttalib mtu ambaye jina lake ni Qatham. Wa amma albanatu, ama watoto wanawake wa mzee Abdul Muttalib, yani watoto wanawake wa babu yake Mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
watoto wanawake wa babu yake nani?
Mtume.
Mtume. Hawa watoto wanawake anawaita kina nani? Shangazi zake. Hunna Ummul Hakim wa hiya albayda.
Kwanza ni Ummul Hakim ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Albayda, mweupe, wa Barra wa Atika wa Safiya wa Arwa wa Umaima. Kwa hiyo Ummul Hakim, Barra, Atika, Safiya, Arwa, Umaima. Hiyo ndo habari ya nani? Abdul Muttalib na watoto wake hao. Sasa baba yake Mtume, habari zake, Abdullahi walidu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi
Huyu Abdullah ambaye ndiyo baba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummuhu Fatima binti Amr ibn Aidh ibn Imran ibn Makhzum ibn Yaqadha ibn Murra. Mama yake Abdullah jina lake nani?
wasallam.
Fatima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baba yake nani? Abdullah. Bibi yake mzaa baba jina lake nani? Fatima. Na yeye alipopata mtoto kwa Bi Khadija wa kwanza akamwita jina lake nani? Fatima. Si mpo?
Naam.
Eh? Fatima ni jina akalichukua huko, ndo utamaduni. Zamani watu wananakili majina kutoka katika ukoo wao uliopita, wanayaleta kwa huu ukoo wanaouzaa sasa. Hivi sasa hivi Dar es Salaam hapa majina yote ya Kituruki. Watoto waliozaliwa humu mjini hivi sasa hivi majina yao. Banjuma, hujapata mtoto mpya kutoka huko Pangani eh? Ungepata huko lazima angelikuwa jina lake la Kituruki. Yaani yale majina ya Kipemba yote yamefutwa hivi sasa hivi. Yaani Fatuma, Rukia, nani yote yamekuwa Alfaya, Aisha hamna, Khadija hamna. Sasa hivi majina, wewe nenda tu zahanati siku ya kupima pale kliniki ukasikize majina pale, yote ya Kihindi na ya Kituruki, yani iko hapo Wahindi, Waturuki ndio walobahatika wenzetu hao, majina yao sasa yameingia mtaani, watoto wetu Waswahili kina nani. Na sasa hii michezo iliyokuja kupitia Azam TV kwenye Azam 2 ndio imechukua majina ya watoto wetu yote yanatoka huko, unaona. Alafu wakisha wakimpa jina wanakuja kwa shehe, wanauliza jina hii maana yake nini shehe, jina hili? Wewe jina umempa wewe mwanao kutoka Azam TV, alafu maana unaniuliza mie. Chekesha kweli kweli watu. Wewe umeutizama Azam 2, umeutizama mchezo ukamwona mtoto wa Kituruki huko ndio jina lake kapewa mzuri, kakufurahisha na utanashati wake, unaona, na umeamua jina hilo umempa mwanao, alafu unakwenda kwa ustazi, ustazi, hivi jina hili maana yake nini? Sasa mimi nitajipatiaje jina la Kituruki? Nitajua tafsiri yake. Lakini ndo mambo, ndo mambo. Wakana Abdullahi katika, na alikuwa huyo Abdullah ahsana auladi Abdul Muttalib, katika watoto wazuri wa Abdul Muttalib ni huyu Abdullah. Tena wa aafahu, ni mtoto aliyetulia, hataki hichi wala hichi, afif. Wa ahabbahum ilai, na mwenyewe mzee Abdul Muttalib alikuwa anampenda sana huyu Abdullah. Wa huwa dhabih, na yeye ndio mchinjwa. Kwa sababu ya nini? Ilipopigwa kura amchinje mtoto gani kwa ajili ya kutekeleza ile nadhiri. Sasa watoto 10 sikishapata, na alisema mmoja atamchinja mbele ya Kaaba, kura imeangukia kwa huyu mtoto mzuri. Ndio maana mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana ibnu dhabihaini, Mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili, Sayyidina Ismail na Sayyidina Abdullahi ibn Abdul Muttalib, kwa sababu ndio ukoo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo wa huwa dhabih wa dhalika anna Abdul Muttalib, kwa sababu Abdul Muttalib lamma tamma abnauhu 10, walipotimia watoto wake kuwa 10, wa arafa annahum yamnaunahu, na akajua kwamba sasa hawa wanaweza wakanipa kunizuia, kwa maana si babaishi na chochote, sasa nina watoto 10. Akhbarahum binadhirihi, akawapa taarifa ya nadhiri yake. Jamani nyinyi wanangu nyinyi, mimi niliweka nadhiri nikikupateni nyinyi 10, mmoja nimchinje. Fa ata'uhu, watoto wote wakakubali, kila mtoto akakubali kuchinjwa. Ha? Kama yule mtoto wa Ibrahim aliposema if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah.